Napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi katika siku hii muhimu ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, serikali na wadau mbalimbali. Tatu, tunawashukuru wageni wetu wote waalikwa, wadhamini, waandaaji kwa kufanikisha maandalizi ya siku hii muhimu sana kwa dada yetu Flora Myandavila. Malengo ya siku hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tupo hapa kwa ajili ya kuungana na Flora Myandavila kumshukuru Mwenyezi Mungu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mamlaka ya Maji, mashirika binafsi ya misaada pamoja na shirika la dini la Katoliki, Caritas, ustawi wa jamii, wazazi wake, wadau wengine wote waliomsaidia katika safari nzima ya maisha yake. Flora anapomshukuru Mungu na kutafakari changamoto mbalimbali alizopitia katika maisha yake, anaitumia siku hii ya leo kutoa elimu na kumsaidia mtoto wa kike wa Tanzania kuwa jasiri na mpambanaji ili aweze kufikia malengo yake ya kielimu, kiuchumi na kisiasa kupitia historia ya mafanikio ya maisha yaliyokuwa yamegubikwa na changamoto nyingi na kisha mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, Flora aliibuka na wazo la kuwa na siku ya leo baada ya kubaini kwamba watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi sana katika maisha yao na wengi hukata tamaa. Hivyo anamwalika kila mwanamke kuwa tayari kusimama kidete na kuhakikisha mtoto wa kike wa Kitanzania anafikia malengo yake kielimu, kiuchumi na kisiasa. Historia fupi ya maisha ya Flora Myandavila. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili mtu aweze kuguswa kumsaidia mtoto wa kike, ni vizuri tukapata historia ya dada yetu huyu Flora kwa ufupi, pamoja na changamoto alizozipitia. Kuzaliwa. Flora alizaliwa mwaka 1981. Yeye na wazazi wake walikuwa wanaishi jijini Dar es Salaam. Alipata elimu yake ya msingi jijini Dar es Salaam katika shule ya msingi Muungano Temeke kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 1995. Alipomaliza shule ya msingi alifaulu vizuri sana na kubahatika kuchaguliwa kujiunga na sekondari ya wasichana wenye vipaji maalum Jangwani Secondary School mwaka 1996. Mwaka huo huo alipokuwa akianza kidato cha kwanza, baba yake mzazi alifariki dunia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ufaulu huu ulileta furaha kwa muda na kisha majonzi makubwa kwa Flora kutokana na sababu zifuatazo. Kwanza, ndugu za baba yake waligawana mali za ndugu yao. Haikutosha, waliamua kumwachisha shule kwa kumwita kijijini Iringa ambako walikwisha mtafutia mume wa kumuoa. Alipofika kijijini, mahari ilipokelewa kuhalalisha kuolewa kwake. Kabla hajakabidhiwa kwa mumewe, alitoroka usiku huo huo na kurejea jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, alipokuwa Dar es Salaam, dada Flora aliamua kuendelea na shule, lakini hakujua nani angeweza kumsomesha kutokana na kufiwa na baba mzazi. Mama.
Mzazi hakuwa na kazi, hivyo asingemudu kumsomesha. Kwa mbali Flora aliona ndoto zake zikiendelea kufikia ukingoni na hakujua cha kufanya. Majirani waliona shida aliyokuwa nayo iliyokuwa ikimkabili, wakawa wakimsaidia mara chache chache kwa kuchanga nauli za kwenda shule. Mungu mwingi wa rehema, kupitia ustawi wa jamii, alimuinulia mfadhili aliyejitolea kumsomesha. Alisaidiwa kama mtoto mlemavu na kuruhusiwa kukaa bwenini japo hakuwa mlemavu. Kanisa Katoliki kupitia shirika lake la misaada kwa wahitaji Caritas pia lilimfadhili. Mheshimiwa mgeni rasmi, Flora alipata elimu ya sekondari kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 1999. Alipomaliza hakufanikiwa kuendelea na kidato cha tano kutokana na ufaulu mdogo. Mwaka 2000 alipata msaada wa kufadhiliwa na shirika binafsi linaloshughulikia na kuwasaidia watoto walemavu wenye utindio wa ubongo. Msaada aliopatiwa ulikuwa ni ajira ya kutoa elimu na misaada kwa kuwazungukia watoto wenye ulemavu majumbani, hali yeye si mlemavu, ili aweze kujikimu. Ufadhili huo ulidumu kwa mwaka mmoja tu, kwani mfadhili alipoondoka Tanzania kurudi kwao Ulaya, ufadhili nao ukaishia hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maisha ya Flora, mama yake mzazi alikuwa msaada mkubwa sana na aliweza kumpatia zawadi ambazo anatuomba nasi tuwapatie watoto wetu. Zawadi ya kwanza aliyopatiwa Flora na mama yake mzazi ni zawadi ya upendo. Anatuasa mzazi umwonyeshe mtoto wako kuwa unampenda kwa maneno na vitendo. Umkumbatie mara kwa mara, hasa wakati akiwa na huzuni au hofu, bila kujali umri wake, na umwambie ni jinsi gani unampenda na unamshukuru Mungu kwa kuwa naye kama mtoto wako. Zawadi ya pili ilikuwa ni ya maonyo. Anatuasa tunapoacha kumwonya mtoto pale anapokosea, unachangia katika kuyaharibu maisha yake. Mfundishe mtoto utii kwa wazazi na watu wote, na hivyo atakuwa anamtii Mungu, na usiache kumwonya pale anapokosea. Zawadi ya tatu ilikuwa ni ya muda. Mzazi au mlezi, uwe na muda wa kufurahi na kucheka na mtoto wako. Upatikane kwake pale anapokuhitaji, akusimulie hadithi zake, akuulize maswali au tu kupata muda wa kuwa na wewe. Umpe muda wako bila masharti yoyote na awe huru kuwa na wewe bila kujisikia vibaya. Zawadi ya nne ni zawadi ya ukarimu. Mtoto anapofikia umri wa kuanza shule na kujenga marafiki, kuna wakati atakuwa anakuja nao nyumbani. Muonyeshe zawadi ya ukarimu kwa kuwakarimu marafiki zake na kutaka kuwafahamu zaidi. Flora anatuuliza leo, je, mimi na wewe tunafanya hayo kwa watoto wetu na wale tunaowalea, hasa watoto yatima? Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2001 Flora aliolewa na kufanikiwa kupata watoto wawili. Mtoto wa kiume Agustino Njoyoka aliyezaliwa mwaka 2002 Na wa kike Margaret Njoyoka aliyezaliwa mwaka 2004. Mheshimiwa mgeni rasmi, akiwa na mtoto mdogo sana, mumewe alimrudisha kwao na kuoa mwanamke mwingine, na hata alidiriki siku moja kumfata mahali alipopata kibarua ili amkabidhi mtoto mchanga. Wenye mapenzi mema walimtafutia nafasi ya kazi kampuni ya bia, akaajiriwa kama kibarua kuanza mwaka 2004 hadi 2007. Akiwa kazini alijifunza kuendesha gari, kigari kidogo cha kusogeza mizigo kinachojulikana kama forklift. Juhudi hizo ziliwafurahisha sana wafanyakazi wenzake, wakaamua kuchanga fedha na kumpeleka VETA akasome kozi ya udereva ili afanikiwe kupata ajira ya kudumu. Alipomaliza mafunzo hakukuwa na nafasi ya kuajiriwa kama dereva kwa sababu wengine walikuwa wameshaziba hizo nafasi ambao walikuwa wameshaajiriwa. Kwa hiyo alibaki na cheti chake bila ajira. Wafanyakazi wenzake walichanga tena fedha, akaenda kusoma kompyuta. Kama ilivyokuwa mwanzo, alipomaliza pia hakukuwa na nafasi ya ajira